Mtazamaji, karibu katika taarifa ya habari kutoka hapa UoI TV iliyosheheni mambo mbalimbali, hasa habari za UoI Inside, biashara na uchumi kimataifa, michezo na burudani, pamoja na msamiati wa leo. Jina langu naitwa Timothy Fimbo, na tulionayo siku ya leo katika UoI TV ni pamoja na uchache wa misamiati katika lugha ya Kiswahili watajwa kukwamisha kutumika kwa lugha hiyo kama lugha rasmi ya kufundishia vyuoni. Marais wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Rwanda na Uganda pamoja na Burundi wakutana mjini Nairobi na mwenyekiti wao Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta. Na viwanjani, wadau na mashabiki mbalimbali wa soka Chuo Kikuu cha Iringa waeleza matumaini yao kwa Taifa Stars kufuzu AFCON baada ya draw ya makundi kutolewa. Habari kamili. Moja kwa moja tunaanza na UoI Inside ambapo uchache wa msamiati katika lugha ya Kiswahili watajwa kuendelea kukwamisha kutumika kwa lugha hiyo kama lugha rasmi ya kufundishia vyuoni. Kwa taarifa kamili tuungane na Irene Urasa.
Uchache wa misamiati katika lugha ya Kiswahili umetajwa kuwa ni moja ya kikwazo kinachoendelea kukwamisha taifa kutumia kama lugha rasmi ya kufundishia katika mitaala ya elimu ya juu. Sweetbert Kasala ni mhadhiri wa idara ya taaluma za maendeleo, utawala wa umma na mahusiano ya kimataifa Chuo Kikuu cha Iringa, ambaye yeye alikuwa na haya ya kusema.
Ingekuwa bora kama Kiswahili kimeshasambaa Afrika, kama marehemu JPM, samahani kwa neno hilo, alivyoanzisha Kiswahili kizunguke kwanza, ili tupate matumizi yake, hata kama mnafundishwa Kiswahili. Ikibidi ziandaliwe, wataalamu wapo wa Kiswahili na Kiingereza na lugha zote zile, ziandaliwe kamusi za sayansi na teknolojia, kwa sababu bado tunategemea sayansi na teknolojia kutoka nchi zingine.
Nao baadhi ya wanafunzi wa chuo hicho wamekuwa na mitazamo tofauti juu ya matumizi ya lugha ya Kiswahili.
Kwa mimi kwa upande wangu naona ni sawa Kiswahili kiendelee kutumika kwa sababu Kiswahili ni lugha ya taifa. Licha ya hivyo, tukiendelea kutumia Kiswahili chuoni kinaweza kikakuza lugha yetu.
Nadhani ni wakati sahihi wa Kiswahili kuanza kutumika kufundishia vyuoni kwa sababu inatakiwa tukipe sana kipaumbele Kiswahili ili kiweze kufika mbali.
Nikiwa katika eneo la Nuru Mpya katika Chuo Kikuu cha Iringa, ambapo wadau mbalimbali wameelezea mtazamo wao kuhusu lugha ya Kiswahili ianze kutumika katika vyuo vikuu Tanzania. Mimi ni Irene Urasa wa UoI TV.
Mhadhiri wa sheria Chuo Kikuu cha Iringa ambaye pia ni wakili Renatus Mgongo amesema upo uwezekano wa rais wa Urusi Vladimir Putin kushtakiwa endapo atapatikana na hatia ya kuvamia nchi ya Ukraine kinyume na sheria kwa mujibu wa sheria za kimataifa. Mgongo amesema hayo mapema hii leo wakati akizungumza na UoI Inside.
Kwa sheria za kimataifa, taifa kama taifa, nchi kama nchi, kwa maana ina uhuru ambao unajitegemea. Tunasema kwa lugha nyingine sovereign state. Kuwa moja kwa moja unawajibika na madhara ya vita. Za vita umeianzishaje? Ilikuwa ina sababu. Hoja ya pili inakuwa hata wakati unapigana vita, sawa, ulipigana vita kwa kufuata utaratibu. Kama tulivyosema, kuna huwezi ukasababisha madhara hovyo hovyo. Kwa mfano unapiga sokoni, unapiga wapi. Kwa hiyo itategemea jinsi gani wamefanya, na kikithibitika moja kwa moja watakuwa na wanawajibika na sheria za kimataifa.
Kwa upande wao wanafunzi wa sheria chuoni humo walikuwa na haya kuzungumza nasi.
Kuhusiana na vita kati ya Russia na Ukraine, na tukijaribu kuangalia ni kwa namna gani ambavyo kisheria hili jambo limekaa, sheria kutokana na sheria za kimataifa kwa maana ya Rome Statute ambayo ina govern masuala yote, makosa yote ya jinai ya kimataifa, Putin anakuwa amecommit kosa ambalo linaitwa war of aggression, kwa maana kwamba ameingilia nchi ya Ukraine bila ridhaa yake.
Mtazamaji wa UoI TV, hayo ndiyo yaliyojiri ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa. Tupate pumziko fupi, tukirejea ni habari za biashara na uchumi zitakazosoma kwako na Raymond Kalalu.
Mhadhiri msaidizi wa idara ya utalii na anthropolojia Chuo Kikuu cha Iringa, Emmanuel Damalo, amempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake za kukuza sekta ya utalii nchini ikiwa ni sehemu ya kuliinua taifa kiuchumi. Pongezi hizo amezitoa leo wakati wakizungumza na UoI Inside juu ya mtazamo wake kuhusu uzinduzi wa filamu ya Royal Tour uliofanyika nchini Marekani usiku wa Aprili 18 mwaka huu. Damalo amesema jitihada za rais zinaonyesha nia ya wazi kuitambulisha Tanzania kote duniani.
Mimi kama mtaalamu wa utalii, kitu ambacho amekifanya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni kitu cha kipekee na inatakiwa kupongezwa, na mimi nampongeza rais kwa sababu kwanza ameitangaza nchi yetu, kwa sababu ile tour imehusisha maeneo nyeti ya nchi yetu. Wamefika Zanzibar wanaporekodi, wamefika Kilimanjaro, wamefika Ngorongoro na Serengeti. Kwa hiyo mimi nampongeza sana kwa sababu itafungua fursa nyingi na wawekezaji wakija, watalii wengi wakija, maana yake pato la taifa itaongezeka. Lakini pili, ajira zitapatikana kwenye uwekezaji na vijana wengi wa nchi yetu ya Tanzania watapata ajira.
Kamera ya UoI TV iliwafikia baadhi ya wanafunzi wa chuo hicho ambao nao walikuwa na haya ya kusema.
Hiyo tour ina umuhimu kwa sababu tukumbuke kwamba anapokuwa anafanya vile atakwenda kukutana na mataifa ambayo walikuwa hawajui Tanzania. Kwa hiyo kupitia yeye itakuwa ni rahisi sana kuweza kujua. Kwa mwisho wa siku tutaongeza namba ya watalii ambao watakuwa wanatoka nje kuja katika nchi yetu.
Kwangu mimi naona ni kitu kizuri, kitu chema kwa sababu tunaitangaza kwanza Tanzania yetu. Watu wengi ambao wanahisi labda kuna Tanzania, lakini kwa kitendo hicho ambacho alichokifanya mama yetu, Mama Samia hasa, ni kitendo kizuri.
Asante Raymond Kalalo kwa kutuletea habari za biashara na uchumi. Tupate pumziko fupi, tukirejea ni habari za kimataifa na tutakuwa naye Eliezeri Mgeta.
Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi, Rais wa Rwanda Paul Kagame, Rais wa Uganda Yoweri Museveni pamoja na Rais wa Burundi Ndayubaha Ndayishimiye wamekutana mjini Nairobi na mwenyekiti wao Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta ili kujadili hali ya usalama katika mji mkuu wa Goma, kaskazini mashariki mwa Kongo, ambako kundi la waasi la M23 limeanzisha upya mashambulizi dhidi ya jeshi la nchi hiyo. Hali ya usalama katika mji huo inaonekana kuzorota zaidi tangu waasi hao walipoteka mji huo takribani muongo mmoja uliopita. Na kwingineko ni huko nchini Urusi. Urusi imefanyia majaribio kombora lake jipya la RS-28 Sarmat Intercontinental Ballistic siku kadhaa zilizopita. Picha zilizochukuliwa Jumatano zilionyesha kombora hilo likifanya kazi, na Sarmat linatarajiwa kuanza kutumika kikamilifu baadaye mwaka huu likiwa na uzito wa zaidi ya tani 200. Sarmat linaweza kuwekewa vichwa mbalimbali vya vita ikiwa ni pamoja na vitengo vya glider vya hypersonic. Kombora hilo limeundwa kukwepa mifumo ya ulinzi dhidi ya makombora mengine na linaripotiwa kuwa na uwezo wa kusafiri umbali mrefu kuliko kombora lolote duniani.
Asante sana Eliezeri Mgeta kwa habari hizo za kimataifa. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari kutoka UoI TV. Tupate tangazo fupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani zitakazosomwa na Samson Daudi.
Baada ya draw ya makundi ya kuwania kufuzu kombe la mataifa Afrika AFCON 2023 kutolewa, wadau na mashabiki wa soka wa Chuo Kikuu cha Iringa wameeleza matumaini yao kwa Tanzania Taifa Stars kufuzu katika kundi lake. Mashabiki hao walikuwa na haya ya kusema mara baada ya kufikiwa na kamera ya UoI TV.
Mi naweza kusema kwamba tuna nafasi endapo tutafanya uwekezaji, yani
Tutafanya maandalizi mapema. Kwanza ukiangalia timu ambazo zipo katika hilo kundi, Algeria sio wageni kucheza nao.
Naye mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa ambaye pia ni mchambuzi wa soka Baraka Johannes ametoa mtazamo wake kulingana na draw hiyo.
Kiukweli kundi ni gumu. Ukiangalia kwenye Africa ranking kwa upande wa vilabu, kwenye ile kundi zima sisi ndio tuko wa mwisho. Unamuongelea Algeria nafasi ya 7, unaongelea watu kama Uganda nafasi ya 18, unaongelea Niger nafasi ya 27, alafu kisha tunakuja kujiongelea sisi Tanzania ambao tuko kwenye nafasi ya 38 kati ya vilabu 50, kati ya mataifa 50 yanayo Afrika. Kwa hiyo ni kundi gumu kwa upande wetu, tumepangiwa timu ambazo zina quality, timu ambazo zina uwezo, lakini pia itategemeana na hesabu za mwalimu katika kufuzu kwenye hatua inayofuata.
Tanzania imepangwa kundi F ikiwa na timu za Uganda, Niger na Algeria ambapo michuano hiyo itaanza mnamo mwezi Juni mwaka huu.
Shukrani sana mwanamichezo wetu Samson Daudi kwa kutupitisha viwanjani. Tumejifunza mengi kutoka kwa, lakini kumbuka kwamba Samson Daudi ni kujuze mimi mwenyewe pia namba ni 7 mgongoni, usinisahau siku nyingine katika soka. Kabla ya kuhitimisha UoI TV habari, tupate msamiati wa leo kutoka kwa Glory Moshi.
Baraza la Kiswahili Tanzania limekuwa likitoa misamiati na maana zake. Kwa kuthibitisha hili, niungane na wewe mtazamaji wetu katika kipengele hiki cha msamiati wa leo. Na msamiati wa leo unasema kirukamito. Nini maana yake kirukamito? Kirukamito ni mwanaume anayeoa na kuacha mara kwa mara. Hiyo ndio maana halisi ya kirukamito. Sasa tuungane na mmoja wa wanafunzi kutoka katika Chuo Kikuu cha Iringa. Yeye atatutungia sentensi kutokana na neno kirukamito.
Kwa majina anaitwa Anna C. Joseph, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa. Kutokana na msamiati kiruka mto, naenda kutunga sentensi ifuatayo. Kutokana na wanawake kuwa wengi ulimwenguni, wanaume wengi wamekuwa viruka mto.
Ulimwengu wa sasa umekuwa na ongezeko kubwa la watoto wa mitaani. Hii inasababisha wanaume wengi kuwa na tabia ya kirukamito. Kwa kufikia hapa tunatamatisha kipengele hiki cha msamiati wa leo. Kutoka hapa katika viunga vya Chuo Kikuu cha Iringa, ni mimi Glory Mushi wa UoI TV.
Hiyo ndiyo maana halisi ya msamiati kiruka mito. Kumbuka kwamba hata mimi pia naweza nikatunga sentensi kwamba Timo hapendi kabisa kuwa kiruka mito. Na mtazamaji, hapo tumefika tamati ya taarifa ya habari kutoka hapa UoI TV. Ulikuwa nami Timothy Fimbo. Tukutane wasaa mwingine na muda Mungu akijali, lakini kumbuka kwamba unaweza ukatufuatilia sisi katika mitandao yetu ya kijamii kama vile Twitter, Facebook na Instagram @UoITV. Kumbuka UoI TV bado tunalonga kidigitali. Kwa heri.